Ile hatutaki ni mtu kuota ya kwamba tunaweza kugawanya serikali. Ile salamu, mimi ni Mkatoliki, ni ile tumesalimiana hapa kwa kanisa, hiyo imetosha. Kama kuna mtu ako na ndoto, kuna salamu ingine asahau hiyo. Handshake ingine ni kama saa hii mimi nenda huko Busia kupeleka handshake ya maendeleo. Nyinyi mnataka handshake ya kugawanya mamlaka ama ya maendeleo? Ya maendeleo, si ndio? Ama mnataka rais agawanye mamlaka na hawa watu? Jameni, mtu akishindwa anachukua usukani yake kwa upande wa nini? Ya upinzani, si ndio? Na unajua hii kazi si ya mtu, si tulikuwa na Moi. Moi akakuja akaenda akastaafu, Kibaki akastaafu, Uhuru hata kama analeta nyokonyoko wakati mwingine, lakini sasa yeye alienda nyumbani. Ikifika wakati wa Rais William Ruto kwenda nyumbani 2032, atarudi hapa Sugoi apumzike na akae na wajukuu yake, si ndio? Kwa hivyo kuna wakati pia tu lazima wabunge muangalie hata hii kiti ya upinzani, hata hiyo iwekewe two terms, si ndio? Wewe Mary, enda angalia maneno kwa bunge. Sasa huyu mtu amekalia kiti ya upinzani miaka ngapi? Kwani kuna hakuna watu wengine wamezaliwa? Imagine wakati Rais William Ruto alisimama kura hapa Eldoret North 1997, akasimama kiti ya bunge mara ya kwanza akapita. Walisimama na Raila, Raila akisimama mara ya kwanza kama rais. Saa hii William Ruto ni rais na sio tu rais, ni amiri jeshi mkuu, na huyu mtu bado amekatalia kwa kiti ya upinzani. Si aondokee, hata kama ataondokea watoto yake jameni.